Ikulu Dar es Salaam. Karibuni sana. Ndugu waandishi wa habari, leo asubuhi mimi na Mheshimiwa Rais Steinmeier tumepata fursa ya kuzungumza kuhusu masuala mengi muhimu yanayohusu uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Ujerumani. Lakini hapa nitagusia baadhi ya maswali hayo. Kwanza ni ushirikiano wa kijamii na kiuchumi. Kama mnavyoelewa, uhusiano wetu umefika miaka 60 sasa, na katika kipindi chote hicho tumekuwa tukishirikiana vyema. Serikali ya Ujerumani imekuwa ni rafiki, imekuwa ni partner mzuri ambaye tulishikana vyema mkono katika mambo mengi. Kwa ufupi, sekta ambazo tulifanya kazi na serikali ya Ujerumani ni pamoja na masuala ya afya. Kama mnavyojua, swala la bima ya afya tulitaka usaidizi kutoka kwao watusaidie, lakini pia serikali ya Ujerumani inajenga hospitali kubwa sana nzuri ya jeshi pale Dodoma, lakini pia imetusaidia kujenga hospitali kubwa na nzuri ya kisasa ya maradhi ya kuambukiza pale Lugalo. Wamekuwa wakitusaidia pia kwenye sekta ya maji, usambazaji wa maji safi na salama, lakini masuala ya kilimo, elimu, scholarships pamoja na masuala ya elimu ufundi, lakini pia utalii na utamaduni, michezo, ulinzi, tunashirikiana vizuri pia na Ujerumani, mali asili, hifadhi ya mazingira na udhibiti wa fedha, yani financial governance. Katika mazungumzo yetu leo asubuhi tumesisitiza umuhimu wa kukuza ushirikiano huu kwa manufaa ya nchi zetu na watu wake. Na katika hili tumezielekeza timu za wataalamu wa Tanzania na Ujerumani kuendelea na mazungumzo pamoja na mashauriano ya mara kwa mara yanayolenga kuboresha maeneo yaliyopo ya ushirikiano na kuibua maeneo mengine mapya yenye umuhimu kwa chumi za nchi zetu mbili. Katika hili nimemhakikishia Mheshimiwa Rais Steinmeier kwamba serikali ya Tanzania iko tayari kuwa mwenyeji wa mazungumzo yajayo ya ushirikiano wa maendeleo, Negotiations on Development Cooperation, yatakayofanyika mwakani 2024. Kwa upande wa biashara na mahusiano ya uwekezaji, tulizungumza na kusisitiza mchango muhimu wa biashara na uwekezaji katika kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Tumekuwa tuna miradi si chini ya 178, 180 ya Ujerumani katika ngazi mbalimbali imewekezwa hapa Tanzania, lakini tumekuwa tukifanya biashara na nchi ya Ujerumani ingawa bado kuna uwezekano mkubwa wa kukuza biashara, na hilo ndilo tutalielekeza katika mazungumzo yajayo. Kama mnavyofahamu, leo baadaye tutakuwa na kongamano la wafanyabiashara baina ya wafanyabiashara wa Tanzania na wa Ujerumani, na huko ndiko sasa fursa zote za uwekezaji na biashara zitaelezwa na pengine watakaokubaliana wataingia mikataba ya makubaliano. Napongeza kazi nzuri iliyofanywa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar na Jumuiya za Wafanyabiashara wa Kijerumani, German Chambers of Commerce Abroad, katika kuandaa kongamano hili ili kuwezesha biashara na kukuza uwekezaji kati ya nchi zetu mbili. Kwa upande wa utalii, tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana na tumekuwa tukipata watalii kutoka Ujerumani, lakini bado kuna uwezekano wa kupata idadi kubwa zaidi ya watalii kutoka Ujerumani pale utakapojitangaza vizuri kwao. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana katika uhifadhi. Kuna taasisi inaitwa Frankfurt Zoological Society na mashirika mengine ya Ujerumani yamekuwa yakitusaidia sana kwenye uhifadhi wa mbuga zetu, hasa Selous na kule Serengeti. Kuna mradi wa Serengeti Ecosystem ambao tunafanya nao kazi pamoja. Mambo mengine tuliyozungumza ni mambo ya kihistoria. Kama mnavyojua, Tanzania wakati ule Tanganyika, nadhani hata Zanzibar kwa muda mdogo tulikuwa chini ya utawala wa Ujerumani, Sasa katika utawala mambo mengi yamepita, tumezungumza kwa urefu na tuko tayari kufungua sasa majadiliano na kuona jinsi tutakavyoweza kukubaliana kwa yale yaliyopita wakati wa utawala wa Ujerumani hapa nchini kwetu au ndani ya taifa letu, vipi tufanye. Na najua kuna familia ambazo zinasubiri mabaki ya wapendwa wao ambao wako kule katika makumbusho mbalimbali za Ujerumani. Yote hayo tunakwenda kuyazungumza na kuona vipi tuende nayo vizuri. Nimezungumza naye pia kwamba Tanzania tunaangalia pia usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Tunakwenda nalo vizuri. Kuna mradi tunaita Gender Responsive Public and Private Quality Care ambao tumezungumza tunautekeleza, na kama itawezekana tushirikiane nao kwenye hilo pia. Masuala ya demokrasia, haki za binadamu, utawala wa sheria na utawala bora tumezungumza na mwenyewe Mheshimiwa Rais ametupongeza kwamba Tanzania tunaonekana tumetulia kwenye utawala wa sheria na utawala bora, na ndio maana wamevutika wafanyabiashara wa Ujerumani kuja Tanzania kuangalia fursa za uwekezaji. Kwa ujumla tumewapongeza na kuwashukuru kwa namna ndani ya miaka 60 tulivyofanya kazi pamoja, lakini kubwa jengine yanayokuja sasa ni kujenga uwezo wa vijana kwenye uchumi wa kidigitali. Na mchana huu Mheshimiwa Rais na ujumbe wake watakwenda kuangalia vijana wa startups, vijana wa Kitanzania kwenye zile startups zao wanazofanya na kuona jinsi tunavyoweza kufanya kazi pamoja na kuwakuza vijana hawa na kuingiza vijana wengi zaidi kwenye digital economy. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kusema kuwa ziara hii inathibitisha dhamira ya serikali zetu mbili kuimarisha na kukuza ushirikiano na urafiki wetu kwa lengo la kuwanufaisha watu wetu. Kwa mara nyingine tena nakushukuru Mheshimiwa Rais Steinmeier kwa heshima ulioipatia nchi yetu kupitia ziara yako hii. Nina imani kubwa kwamba ujio wako utachangia katika kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya nchi zetu na sekta za kibiashara na uchumi, ushirikiano unaozingatia misingi ya kuheshimiana na kuaminiana. Sasa nayo heshima kukaribisha Mheshimiwa Rais uzungumze na waandishi wa habari.